Kupa bana ni moja kati ya wasanii ukifuatilia scene zake ambazo huwa anachezeshwa. Umbea umbea mwingi, unafiki unafiki mwingi, vile vitu ni unapendaga kuwa katika eneo lile au ni unapangiwa kufanya vile vitu?
Alright. Nipenda kusema tu kwamba sifa ya msanii ni kupiga miguu yote, na mimi napiga miguu yote, yani kwa maana ya kwamba mimi naigiza kila sehemu, ila bahati mbaya au bahati nzuri unakuta mtunzi pamoja na director wengi wao ndo wanapenda kunipanga hizo sehemu. Basi mwisho wa siku nafanya kile kitu ambacho nimetumwa, na nashukuru nafanya vile ambavyo wao wanahitaji, au ikiwezekana nafanya zaidi ya pale wanapofikiria wao, na ndio maana napata ugali na maisha nakwenda na kazi nyingi zinakuja.
Okay, na katika zile scene ambazo unachezeshwa pale umbea umbea, unafiki unafiki, hivi vitu havijawahi kuingia katika maisha yako ya uhalisia kutoka hiyo bana Kupa mbea mbea sana?
Watu wanazungumza, wanasemaga kwamba ukiona mtu una uwezo kufanya jambo alafu ukapatia, inawezekana ukawa una uchembe uchembe huo, lakini mimi nakataa kwa sababu nachoamini ile ni kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana unakuta mfano mimi nikiwa pale na ukinikuta uraiani ni nakuwa kuna utofauti, mpaka mtu anasema da, wewe jamaa ukiwa kwenye TV na ukiwa hivi mbona unakuwa sio wewe? Ndio napomwambia mtu sawa sawa. Na leo hii mfano fundi garage, akiwa garage anakuwa na maoverall, maspana, manini, akitoka pale anakuwa hana hivyo vitu. Kwa hiyo ndo mimi hapa nikiwa huku na kuwa ndo mimi sasa. Hapa naitwa Idrisa, nikiwa kule nakuwa Mr. Kupa. Kwa hiyo ni hivyo, kule kazini, huku maisha yangu ya kawaida.
Okay, na labda inatokeaga wakati kwa sababu kule ambapo unacheza comedy umeona bana, tukirudi kwenye maisha halisi ambayo wewe unaishi, kwa sababu tulisafiri pamoja kwenye gari na anapokosekana Kupa watu wanajiuliza sana bana, gari limenyamaza sana, hamna mtu anatuchekesha hivi. Sometimes maisha ya kwenye sanaa ambayo unayafanya na katika maisha yako ya kawaida huwa pia unafanya vile vile kuchekesha chekesha.
Yaani wanapata majibu kutoka kwenye kazi kwamba wanavyoona kwenye kazi niko kawaida nini na nini, wanaona dau jamaa mtu poa sana. Kwa hiyo vile wanavyokuwa karibu na mimi vile na mimi najisikia faraja. Kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho na wao wamependa nifanye kwa muda huo. Ndio maana unakuta hata washikaji zangu au hata wafanyakazi wenzangu tukiwa pamoja hivi, nikiwa nimecool hivi, wanaona huyu sio Kupa tulomzoea, tunamtaka Kupa tulomzoea. Kwa hiyo nikifanya vile vitu kidogo ndo nakuta watu nakuwa wako happy. Kwa hiyo tuishi hivyo katika maisha ambayo ya kupendana, maisha ambayo ya kujaliana, maisha ya kufurahishana. Mwisho wa siku ndo Mungu ametuagiza hivyo. Haina jealousy, haina kununa nuna. Mwisho wa siku ukinuna nuna hata umri wa kuishi pia unapungua. Na ndio maana unaambiwa ukifurahi basi unajiongezea umri. Kwa hiyo tupo hivyo kwa ajili ya kuwafurahisha watu, watu wakituona wa enjoy. Hilo ndo jambo la msingi na ndo kitu ambacho kiko ndani ya kichwa changu. Na mimi ukichukia kwa ajili yangu najisikia vibaya sana.
Okay.
Yes.
Tumfahamu Kupa kidogo tofauti na maisha ya usanii.
Yes.
Anafanya mishe gani nyingine ambazo zinamuingizia kipato katika kwa namna moja au nyingine?
Aha. Kupa ukiachana na kuigiza ni MC. Ukiachana na MC ni dancer. Sema tu kwenye kudansi nimekataa kuchezea mabendi, lakini ningetaka ningechezea bendi kubwa tu hapa Tanzania, lakini nilikataa. Baada ya kutoka hapo ni mcheza mpira. Hii kucheza mpira hii nilicheza mpira mpaka ligi kuu Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar kule kuja huku nikawa nataka kucheza ligi kuu huku, ikawa kidogo mambo kama ndivyo sivyo kulingana na target zangu nilizozitaka, nilivyoona kama kidogo inasumbua sumbua, nikaachana na ligi. Sasa hivi nacheza ndondo tu tunaita ndondo mabonanza. Kwa hiyo ndo maisha yangu na ndivyo ninavyoendesha maisha yangu na ndivyo watoto wangu wanapishana njia ya msalani kwa ajili hiyo. Sina kazi nyingine zaidi ya vipaji vyangu na vipaji vinne, namshukuru Mwenyezi Mungu ananisimamia na ninasonga. Ni hivyo.
Bana, shukrani sana, niseme inshallah kwa sababu stars umevaa kanzu.
Umeona eh? Lazima mimi ni mtoto wa Kiislamu bwana, ndio Idris. Umeona nimeenda madrasa. Unajua mambo ya kidunia wakati mwingine lazima tuweke pembeni na tukumbuke kwamba Allah yupo kwa ajili yetu sisi, kwa sababu mwisho wa siku pambana unavyopambana, bila Allah huwezi kufanikiwa.
Naam, huyu anaitwa Kupa, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika swala zima la uchekeshaji, na hii hapa ni Umoja TV. Asante kwa kuendelea kuitazama Umoja TV. Mimi naitwa Baba Claure, nyuma ya kamera yuko jamaa anaitwa Omari.